Kubwa.
Hayo tuachane naye. Dawa zetu zinafanya kazi kubwa sana kwenye miili ya watu.
Sasa
Lakini hela hamtaki kutupa. Kwa nini jamani?
bwana, hii nitakuwa naitumia nafikiri maisha.
Lakini kwa nini hela hamtaki kutoa?
Sasa nakumbuka mara ya mwanzo unaitumia choo kikabadilika kikawa cheusi, nikakupigia simu akaniambia itakuwa sumu.
Lakini sisi wa Afrika kutokana na maisha yetu magumu, si tunajilia kila tunachokipata.
Mm.
Yale mambo ya kutekula vyakula ambavyo tunasema hivi najenga mwili, si nafanya hivi. Waafrika wengi hatuna utamaduni huo kutokana na kipato chetu jinsi kilivyo.
Mm.
Ni wachache sana, ni wachache sana ndio wanakula hivi.
Tena kama mijini huku wanakula ovyo ovyo.
Lakini kama watu wa vijijini. Unajua siku moja mimi nimepaki gari pale Morogoro pale.
Mm.
Kwa natoka zangu huko ninapofanyia tafiti zangu, nimepaki gari, kuna watu wengi sana. Kajaribu nisogee kwa miguu, watu wananunua mihogo.
Mm.
Watu wananunua mihogo wengi. Unaona?
Mm.
Halo. Nipe kama dakika 15 kaka. Lakini nikasema kwani huyu angekuwa na hela ya kwenda kununua supu angeshindwa kwenda? Bajeti yake au kile alichokuwa nacho kilikuwa kinastahiki kile ambacho anakifanya pale.
Mm.
Sasa muhogo wa kukaangwa barabarani unaongeza nini mwilini jamani? Hauna kitu ambacho unachoongeza.
Mm.
Lakini kwa sababu hana njia nyingine, analazimika tu kutumia. Mimi nimekuelewa kwa nini umetaka tupime.
Ndio.
Umetaka tupime, lakini nimekuambia tupe hela, mambo ya ujanja ujanja, au sina hela nini. Leo mimi nimemuuliza mkuu wa NEMRI pale.
Sawa.
Kikao kilikuwa kirefu. Jamaa walifikiri kama vile mganga wa kienyeji sijui. Nimeuliza swali moja katika maswali ambayo tuliongea, nikauliza swali moja. Tokea muanzishe tafiti taasisi hii ya NEMRI, tokea muanzishe hadi leo, hivi Watanzania wanajua dawa mlioivumbua?
Mm. Hakuna.
Na ikajibu hivyo hivyo, hakuna.
Mm.
Mnapewa gari, mnapewa mafuta, chakula kama hoteli, yani mnakula kila, yani ukienda pale unaona kama hivyo kuna kimgahawa hivi.
Mm.
Safi. Breakfast safi, kila kitu safi. Sisi tunafanya. Nikamwambia sasa hizo hela mnazopewa nyie, kwa nini msitupe sisi? Maana sisi tunatangaza, tunafanya kinachoonekana.
Mm.
Kinachoonekana. Hii damu yako bwana inabidi iendelee kusafishwa ndani ya miezi 3.
Mm.
Yeah. Safishwe. Hii negative inaonekana hapa ina mushkeli waisemia Waarabu.
Mm.
Kwa sababu unaona tuna dakika 4 hajaandika positive, lakini kuna chenga fulani unaziona ambazo zinavutwa na hii dawa.
Mm.
Tusubiri mpaka dakika hizo ambazo tunataka tuzifanye dakika 15 kama wanavyodai wenyewe.
Mm. Mm.
Lakini kitendo hichi cha damu kutembea hivi si kizuri.
Sawa sawa.
Si kizuri. Kwa hiyo lazima uendelee kuisafisha mpaka ibaki. Na nilipoona tu damu yako nimekwambia hii damu nzito.
Nzito ya.
Yeah, nilivyoiona tu nimekwambia hii damu. Nina experience sana na damu.
Sawa sawa.
Hello. Nzuri, unaweza ukanipa dakika 10 hivi kwa hisani yako. Haya, asante. Unaona? Hii lazima 45 hapa na 49 ipige miezi mitatu, hamna jinsi.
Sawa sawa.
Mpaka tukipima tena kwa dakika hizi 5 hapo patakuwa peupe. Sawa?
Sawa.
Peupe. Una mke?
Ndio.
Sasa utamwambiaje miezi mitatu usikutane naye? Lakini kama anaelewa, mnaweza akakuelewa zaidi.
Mm.
Si mmewe bwana, tutazungumza. Lakini miezi mitatu kuanzia leo bwana, usikutane na mke na mwanamke wala mke wala mwanamke.
Mm.
Ushauri wangu ukiona unakufaa sawa. Na bwana, hili neno positive, neno baya,
Sawa.
neno baya sana. Lisikie liko kwa mwenzako bwana. Neno la hovyo sana. Linavuruga mtu, linafanya mtu kuwa mtumwa, linafanya mtu kuwa dhalili.
Mm.
Halina maana hata kidogo.
Sawa sawa.
Halina maana. Usilipige vita katika maisha yako, Mungu akukinge nalo, usikutane nalo.
Mm.
Neno baya sana. Utakula karanga wewe mpaka uchoke. Na kuna wakati zinakufikisha karanga taabani, hakuna jinsi.
Mm.
Hakuna jinsi. Hakuna jinsi. Kwa hiyo kwenye sala zako, kwenye ibada zako unazofanya, muombe Mungu akukinge sana. Na moja ya sababu ni kuheshimiana tu na mwanamke, yani kuthaminiana kiasi kwamba ajue bwana, mimi ni mke wa mtu, natakiwa kuheshimu.
Ndio.
Na vile vile ujue sasa Waislamu nao wanatakiwa wawe wake wanne.
Ndio.
Kikubwa ni kujiwekea utamaduni, kumchunguza unataka kuanza naye maisha.
Sawa sawa.
Kumchunguza. Alafu naye mwenyewe awe anajua tu, jamani, aka ugonjwa sio kazuri.
Mm.
Kama hivyo Msigwa na Nemri wanalumbana, wanalumbana. Lakini tuna changamoto kubwa sana. Wasomi wa taifa hili.
Mm.
Leo ndo nimevua kofia kabisa.
Watu wanaishi kwa mazoea.
Nchi ilikuwa inamhitaji bado Magufuli.
Mm.
Kabisa kabisa. Hakuna ujanja sasa. Mtu kama Magufuli alikuwa anatakiwa sana kwenye hili taifa. Mpuuzi kama yule unamwambia bwana kaa pembeni bwana, hebu tuweke mtu mwingine, anaweza akatuletea mapi. Lakini tunakaa tu story story na kunywa kahawa. Kwa hiyo Kibondo pale huko kikazi kwa miaka mingapi? Au paka tena uhamisho ni wafanyakazi wa serikali mpaka waambie bwana nenda huko.
Sasa hizi niko
Maana mwenyewe huna mamlaka ya kuomba labda utoke.
yeah.
Lakini wafanyakazi wengi wa serikali wakiwa Kigoma wananufaika sana.
Vipi?
Naona tu anaweza kaja hana kitambi wiki huyo unamuona kitambi. Mimi sina mimi, unajua mimi napenda sana kuchunguza mambo, nikienda sehemu nachunguza Kigoma ile ya zamani za Mwinyi, unamuona tu mtu kaja
Ah,
baada ya wiki na gari 3 4.
kule maisha kidogo yako chini tofauti na sehemu nyingine.
Sehemu nyingine.
Maisha yako chini kidogo. Ukienda na 10,000 sokoni tofauti na huku.
Kwa hiyo huku shida. Huku unamwachia mke wako 5,000 10,000, una maneno mengi, unajua kabisa unajitetea tu lakini Hali unaona kabisa hii haitofanya chochote, lakini sasa unafanyaje maskini, ndio hicho ulichokuwa nacho.
Mm. Sasa.
Ulichokuwa nacho hakuna jinsi. Unaona mpaka kwenye dakika 10 ndio kipimo kimesafika.
Mm.
Lakini hata hivyo ukitizama vizuri unaona bado kina chenga chenga.
Mm.
Haisemi ni positive, lakini unaona damu kama ina chenga chenga.
Mm.
Hii baadaye, hili wingu baadaye linaweza likakuletea shida.
Mm.
Likakuletea shida kabisa.
Sasa.
Kwa hiyo usilifanyie upuuzi. Hello. Subiri kidogo, subiri kidogo. Kwa hiyo ushauri wangu kuanzia leo bwana, piga pini mwanamke, hamna haja ya kukutana na mwanamke.
Mm.
Ukiona unakufaa sawa, ukiona na condom endelea, lakini itakugharimu. Utaniambia, Msigwa aliniambia.
Sawa.
Wala usitafuti mchawi.
Mm.
Tumefika hapa alhamdulillah, tumshukuru Mungu, lakini jiziwie.
Sasa.
Jiziwie, lakini lazima uanze kunywa tangawizi.
Mm.
Ikifika saa 12 hivi usikwepe tangawizi ya moto, hasa kama uko ofisini, kama uko nyumbani, kama uko mtaani.
Mm.
Wife anaweza kukutengenezea kwenye kichupa hivi kanywa. Bahati nzuri siku hizi tunatembea na mabegi kama watoto wa shule, kila mtu namuona na begi lake mgongoni.
Ndio.
Weka kwenye begi, kunywa. Asubuhi tengeneza juisi ya ndimu, kunywa. Alafu tafuna tafuna sana hizi karafuu.
Mm.
Pata muda hivyo unatafuna 7, unatafuna 5.
Mm.
Yeah. Mungu, mimi nakuja Kigoma.
Ndio.
Nakuja Kigoma kwenye ule mgogoro wa shamba langu.
Mm.
Nakuja Kigoma. Nikilimaliza hilo ndio nitapanda tena kuendelea na shughuli zetu, lakini
Ulisema ni kazura mimba?
kasura mimba. Kasura mimba. Na nataka niwagawie watoto wangu kabisa.
Mm.
Maana bwana wakatie.
Wakati kabisa.
Yaani ndio naenda hasa kwa niaba ya kulikata.
Mm.
Kulikata basi. Kuepuka migogoro migogoro hiyo na wakubwa wana. Sisi wa Afrika tuna chuki sana, na choyo sana yani. Na mtu yuko yani anakuinda wapi unakosea ili aweze kukubane.
Yeah.
Basi, yani yale mema unayofanya yote hana shida nayo.
Mm.
Yani atizama wapi utakosea.
Anatazama kwenye makosa.
Kwenye makosa tu, ndio Watanzania jinsi walivyo. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa nao makini kwenye kila hatua unataka kuchukua. Hali yako. Safi, nipe dakika 3 tu, 5 nafikiri. Kibondo sasa hivi maharage shilingi ngapi?
Ah, refu kidogo. Yeah.
Au lagi maharage mwenzetu?
Toka kipindi kile maharage si.
Basi umefanikiwa sana.
Nimesha.
Mtanzania ule maharage wakati ndio nembo ya taifa. Maana mambo ya nyama haya na nini, unajipigia binzi tu.
Mm.
Ya maharage yako.
Nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa kipindi kile.
Mimi nasaidiaga sana kwa sababu ya Ramadhani, sisi tunafuturisha.
Mm.
Kwa ukiyapata ya kutosha, uongo upambane na ile bei ya Ramadhani. Maana Ramadhani kunakuwa na bei rasmi zinapanda ghafla vu.
Mm. Huwa zinapanda.
Kwa komoa wanaofunga.
Ukiyahitaji hata sasa hivi katikati hapa tunawasiliana tu, hamna shida.
Anta maharage ni lazima, maana sasa hivi kama Mungu atapenda nataka niongeze kiwango cha watu kufuturisha.
Mm.
Sasa nahitaji maharage ya kutosha. Ndio maana nasema nitapita na sintorudi ya huko Tabora, nitapita ya Tabora, alafu nitarudi nitapita ya Nyakanazi.
Mm. Mm. Sasa.
Ili Kahama pale na huku Shinyanga, nitaka niende nikadhuru kaburi ya mufti wangu Simba, kwa inabidi niende Kahama.